Kwa uchungu sana na hasira nyingi, ni jambo la furugu katika matanga sehemu hii, wanasiasa kujiingiza katika matanga ambayo kama desturi yetu inataka, matanga inatakiwa iwe ya amani. Watu wanakuja kusali na kuomboleza na wale wamefiwa, sio kukuja kufurugu mipango ya matanga na kuzungumza siasa. Watu wenye wanazungumza siasa na wanataka kuzungumza siasa kwa matanga, sisi kama wazee tumesema hapana, hiyo si desturi yetu ya Wawanga. Watu kupigana kwa matanga vile ilifanyika juzi huko Matungu kwa mazishi ya Senior Chief Agostino Dongo. Hayo si matanga ya Kiluhya na si matanga ya Kiwanga. Watu kungoja mpaka wageni wamefika ndio wanaanza kuzungumzia maneno yao ambayo wanapigania tofauti zao kuzileta hadharani kwa matanga. Hiyo sisi kama wazee tunasema tulihuzunika na tulipata haya kubwa sana nationally. It was an embarrassment to this community and a national embarrassment, sababu kila mtu aliangalia hii. Internationally kila mtu aliona hiyo fracas ilikuwa Matungu. Na kwa vile spokesman wa family alisema, hakuficha, alitambua watu wawili ambao aliona walikuwa na makosa, Bwana Rashid Echesa na Bwana Oscar Nabulindo MP for Matungu, kupanga kufuruga matanga ya huyu ex senior chief, mtu ambaye ni elder, mtu kiongozi wa kijiji, ni family member, ni husband, ni father, mpaka mali inaharibiwa, mpaka watu wanaumizwa, wanaumia. Hiyo matanga, sisi matanga ya aina hiyo hatutakubali iendelee kufanyika, na tumerecommend kwamba wale watu walihusika na kupanga furugu waje mbele ya wazee na hiyo family ambayo ilifiwa kuomba msamaha, kuomba msamaha kwa yale maneno walitenda, ili wale walikufa, yule alikufa awe appeased, na sisi wazee pia tuone hao wametubu makosa yao, na ikiwezekana wasimamie ile gharama yote ya hasara ilipatikana kwa uvunjaji wa mali na hata kugharamia treatment ya watu wenye waliumia sababu ya hiyo mfurugano. Na jambo la mwisho kwa hii ni kuhusu security ikiambatana na ghafla kama hiyo ya matanga. Security yetu ya Mumias, tungeomba wafanye investigation ya kutosha. Tuna polisi wa kutosha hapa, kuna DCI, kuna NIS. Wafanye investigation ya kutosha kupata chanzo cha hayo maneno, hiyo furugu, na wanahusika washikwe, waletwe mbele ya mahakama na wajibu maswali, isiwachwe hivyo. Na kutoka leo tungeomba viongozi wa community hii, tafadhalini, Mpange mambo yenu ya siasa iwe kando na mambo ya mazishi, mambo ya harusi na sherehe zingine. Msiweke pamoja, sichangane na siasa. Na wale wenye wanapingana, tuna miaka 5, miaka 2 imeisha, si imebaki 2.5. Wangoje governor, wangoje MCA, wangoje MP 2027 ndio wafanye correction na kupiga kura na kumtoa ama kumretain, sio kwa matanga. Hiyo ni upuzi. It's like you don't know what to do, alafu unakimbilia matanga. Carry out your preliminary campaign within the people prior to 2027, alafu uangushe yule unafikiri hafanyi kazi yake vizuri. But for now, I must say as elders, we are very satisfied with our Excellency Governor Barasa vile anafanya kazi kama wazee. Maendeleo yenye amefanya miaka hii miwili na hii tabu yote ambayo tuko nayo countrywide, there is a fiscal problem countrywide, na kila mtu anajua. Hata saa hizi wafanyikazi wengine wa county hawajapata mshahara, kaunti zote hazijalipwa, hata mashule yetu mnajua capitation haijalipwa. Sasa hizi counties are going through hell. Governor amefanya kazi mzuri these 2 years, give him another 3 years and if possible another 5 years. You cannot compare miaka 2 na ile miaka 10 ya Oparanya alifanya. Yani hiyo haitakuwa comparison, hiyo itakuwa contrast. Yani this is 2 years and Oparanya has run through 10 successful years. You are not being fair. You are not being fair to somebody to expect him to have built mountains, to have built gorofas in 2 years. Haiwezekani. So sisi wazee zote tuko nyuma ya gavana na tunapitisha kwa kauli kwamba tunamsupport and we ask him to continue with his services unshaken. Let him keep his scorecard clean. He will be judged on the last day, which is 2027. Sana. Kabla tuje kwa huu mkutano, sisi kama wazee na wenyeji wa community hii tumefanya investigation yetu ambayo iko lay. We are not trained security investigators, but we have what it takes to talk what we are talking. We cannot unveil it here now, but we have enough information. And we also attended that funeral. We saw what happened from the beginning up to the end. Just exactly like the family spokesman put it, that's exactly how it is. The family spokesman was very accurate, naming names and giving particular incidents and timings when these things happened. And we saw, we agree with him.
Okay.
Hawa, na tena tumepeana ilani kwamba tutawafikia hivi karibuni. Yeah, kuna mpango.
Basi mimi majina yangu ni Engineer Julius Nyarotho. Mimi ni member wa hii Wanga Council of Elders and we should get it correct kutoka tu mwanzo. Hawa mnaona hapa ni members wa Wanga Council of Elders ambao inaleta hawa Wawanga wote ambao ni members kutoka Mumias East, Mumias West na Matungu. Si maneno ya clan. So wale watu wengine ambao wanatembea kusema at Wanga Council of Elders does not support the governor, that is not the position ya hii council. Hiyo ni position ya mtu binafsi.
Ya pili, maneno ya matanga, vile chairman amesema, tunamuunga mkono na tunaongeza kusema kwamba mtu awache kufanya jina la Wanga kuharibika. Tumekuwa hapa kwa miaka hii zote, tulikuwa panaona maneno kama haya. Wangojee saa ya kura 2027 wapigane huko, wawache maneno ya kuleta vita kwa matanga, kwa sababu matanga ni pale ya watu kusema pole. La mwisho nasema sisi kama Wanga Council of Elders tumepitisha kwamba hiyo swali ambayo umeuliza iko kwa program yetu. Tutaita hawa wote na hata wengine ambao wanafanya fujo hapa na pale, tutawaita na tuzungumuze nao vile chairman amesema wakuje, lakini kama hapana kuja tutawaita. Lazima tuzungumuze nayo, kwa maana hii maneno inatuchokesha. Tunasema asanteni sana. Na Mumias Sugar Company, chairman amejaribu kusema neno la byproducts. Sugar Act ya 2021 iko na payment system ambao hizo products ambayo inatoka kwa cane milling are supposed to go back to the farmer who supplied the cane. Now kama value ya hiyo products inaenda kwa factory ingine, farmers wa hapa hawataweza kubenefit from those products. Therefore tunasema products yetu ya hapa, hata masingo products ya yetu hapa, hata filter cake products ya yetu hapa, hata ethanol products ya kwetu hapa, hata koje maji, ni vitu ya Wanga, haziwezi kuruka mpaka kwenda pale ingine. Therefore tunasema tuna support Mumias Sugar Company under Sarai iendelee kufanya vile inafanya, na hizo vitu zote wa make sure vile farmers walipata bonus, hata payments extras ambao zitatoka kwa hizo products zifikie mkulima. Yes, as you are aware, these people have been called by the National Security to go and report. We are calling them upon them to come and report to the Wanga Council of Elders. If they don't come, there are repercussions that will take, which we don't want to disclose at the moment, because they are still appearing before the National Security Council.
Will take, Hayo si matanga ya Kiluhya na si matanga ya Kiwanga. Hiyo sisi kama wazee tunasema tulihuzunika na tulipata haya kubwa sana nationally. It was an embarrassment to this community. Na tumerecommend kwamba wale watu walihusika na kupanga furugu waje mbele ya wazee na hiyo family kuomba msamaha kwa yale maneno walitenda, ili wale walikufa, yule alikufa awe appeased, na ikiwezekana wasimamie ile gharama yote ya hasara ilipatikana kwa uvunjaji wa mali na hata kugharamia treatment ya watu wenye waliumia. Security yetu ya Mumias, tungeomba wafanye investigation ya kutosha kupata chanzo cha hayo maneno, hiyo furugu, na wanahusika washikwe, waletwe mbele ya mahakama na wajibu maswali, isiwachwe hivyo.
Tutaita hawa wote na hata wengine ambao wanafanya fujo hapa na pale, tutawaita na tuzungumuze nao vile chairman amesema wakuje, lakini kama hapana kuja tutawaita. Lazima tuzungumuze nayo, kwa maana hii maneno inatuchokesha. Tumekuwa hapa kwa miaka hii zote, tulikuwa panaona maneno kama haya. Wangojee saa ya kura 2027 wapigane huko, wawache maneno ya kuleta vita kwa matanga, kwa sababu matanga ni pale ya watu kusema pole.
Kufuruga matanga ya huyu ex senior chief, mtu ambaye ni elder, Mtu kiongozi wa kijiji ni family member, ni husband, ni father, mpaka mali inaharibiwa, mpaka watu wanaumizwa, wanaumia. Watu wenye wanazungumza siasa na wanataka kuzungumza siasa kwa matanga, sisi kama wazee tumesema hapana, hiyo si desturi yetu ya Wawanga.
We are calling them upon them to come and report to the Wanga Council of Elders. If they don't come, there are repercussions that will take, which we don't want to disclose at the moment, because they are still appearing before the National Security Council.
Will take,